Hujambo, mimi ni Skola Kisanga na msikilizaji, karibu katika matangazo ya Amka na BBC. Katika Amka na BBC asubuhi hii, Rais wa Malawi Lazarus Chakwera atangaza wiki 2 za maombolezo ya kitaifa na bendera kupepea nusu mlingoti kwa siku 7 kufuatia vifo vya zaidi ya watu 200 vilivyosababishwa na kimbunga Freddy. Mamlaka za kifedha nchini Uswizi zimesema ziko tayari kutoa fedha ili kusaidia taasisi kubwa ya kibenki ya Credit Suisse ambayo kwa sasa ina hali mbaya. Na gumzo tunaangazia, je, mpango wa baadhi ya nchi za Afrika kutumia nishati ya nyuklia kama sehemu ya chanzo cha kuzalisha umeme utafanikiwa?
Kuna sheria, kuna mikakati ambayo inawekwa, na hiyo mikakati inawekwa na International Atomic Energy, masharti 19 ndio uweze kupatiwa ruhusa ya kufanya vile. Kabla uanze kujenga kiwanda cha nyuklia, lazima ufikishiwe hayo masharti.
Alhamisi ya Machi 16, msikilizaji karibu, lakini kwanza acha nimpishe mwenzangu Caro Robi na muktasari wa habari za ulimwengu. Karibu Caro.
Asante sana Skola. Rais wa Malawi Lazarus Chakwera ametangaza siku 14 za maombolezo ya kitaifa baada ya zaidi ya watu 220 kufariki dunia katika mafuriko na maporomoko ya ardhi yaliyosababishwa na kimbunga Freddy. Rais Chakwera ameomba msaada wa kimataifa kusaidia katika shughuli za uokozi na kulijenga upya taifa hilo baada ya mvua kubwa ilionyesha kwa siku 6 kusababisha maafa makubwa nchini humo.
Malawi is in a state of disaster. What Cyclone Freddy has done is to pull us back even when we were trying to rebuild because of past tragedies.
Malawi iko katika hali ya janga. Kile kimbunga Freddy kimefanya ni kuturudisha nyuma ile hali tulikuwa tunajijenga upya kutokana na majanga ya kipindi cha nyuma. Naiomba jumuiya ya kimataifa kutuangalia kwa jicho la huruma, kwa sababu tunahitaji msaada.
And I appeal to the international community to please look at us with such favor because we need help in terms of shelter, clothing, food.
Tunahitaji msaada wa kuwashughulikia manusura ambao wamepoteza kila kitu. Wanahitaji vitu vya msingi, makazi, mavazi na chakula.
Benki kubwa ya Credit Suisse inayozongwa na matatizo ya kifedha imesema itakopa hadi dola bilioni 54 kutoka kwa benki kuu ya Uswisi ili kupiga jeki shughuli zake za kifedha. Hisa katika benki hiyo ya uwekezaji zilishuka kwa asilimia 24 hapo jana Jumatano na kusababisha wawekezaji kukimbia kuuza hisa zao katika masoko ya Ulaya kukiwa na hofu ya kuwepo mzozo mkubwa wa kifedha. Mamlaka ya kusimamia uthabiti wa mfumo wa fedha Uswisi na benki kuu zimesema ziko tayari kuisaidia benki hiyo ya Credit Suisse. Shirika la Umoja wa Mataifa la kudhibiti matumizi ya silaha za nyuklia IAEA imesema inajaribu kubaini zilipokwenda tani 2.5 za madini ya urani ambazo zimepotea Libya kutoka eneo ambalo halidhibitiwi na serikali. IAEA imesema wakaguzi wake waligundua mapipa 10 ya urani yamepotea walipotembelea eneo hilo siku ya Jumanne wiki hii. Wataalamu hao wanahofia ikawa hatari kwa usalama wa kinyuklia na pia kuvujisha mionzi itakayosababisha matatizo ya kiafya. Na mvua kubwa na theluji vimesababisha maafa makubwa katika maeneo mbalimbali nchini Marekani na kaskazini mwa Canada. Baadhi ya maeneo ya New Jersey na New York yamefunikwa na theluji nzito ya hadi sentimita 90, huku mvua kubwa huko California ikisababisha wakazi kuhamishwa hadi maeneo salama. Gavana Gavin Newsom ametangaza hali ya hatari. Zaidi ya nyumba 130,000 na biashara hazina umeme California. Hii ni BBC.
Nam ni muhtasari wa habari za ulimwengu huo uliowasilishwa kwako na mwenzangu Caro Robi akiwa pale studio zetu mjini Nairobi. Karibu tena msikilizaji, matangazo haya ni Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM na redio ya shirika wetu nchini Tanzania ni pamoja na Radio 1, kadhalika Bomba FM na Radio Kwizera Ngara. Kenya ni pamoja FM na Gulf Radio. Ukiwa kule nchini Uganda, Voice of Karamoja, na kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unaweza kusikiliza matangazo haya kupitia Radio Ngoma ya Amani kule Fizi. Internet ni katika bbcswahili.com. Matangazo ya pia ukujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook, rambaza tu andika BBC Swahili. Mimi ni Skola Kisanga. Rais wa Malawi Lazarus Chakwera ametangaza wiki 2 za maombolezo ya kitaifa sambamba na bendera ya kupepea nusu mlingoti kwa siku 7. Hii ni kufuatia vifo vya zaidi ya watu 200 vilivyosababishwa na kimbunga Freddy. Mamlaka zinasema takriban watu 41 bado hawajulikani walipo kufuatia mvua kubwa zilizonyesha na kusababisha mafuriko na maporomoko ya udongo kusomba nyumba zao. Zaidi ya watu 4,000 wamehama makazi yao na kwa sasa wanahifadhiwa katika majengo ya muda kote nchini humo. Rais Chakwera pia amesema mkutano wa dharura wa baraza la mawaziri umeidhinisha kutolewa kwa dola milioni 1.5 kusaidia makumi ya maelfu ya Wamalawi walioathiriwa na dhoruba hiyo.
I am personally so devastated.
Mimi binafsi nimehuzunika sana. Wakati mwingine unapopita tu karibu na maeneo haya huwezi kujizuia kutoa machozi, kwa sababu wapendwa, familia nzima iliangamizwa kabisa, na wengine wengi ambao wameguswa. Unajisikia huzuni kwamba sisi tunaathirika sana na janga hili ambao haujui mwisho wake ni lini. Unajua, unahisi kutokuwa na msaada.
Change, you feel helpless.
Mamlaka zinaongeza kwamba idadi ya vifo inatarajiwa kuongezeka kutokana na idadi ya watu ambao hawajulikani walipo, huku maafa yakiendelea kutokea. Mkuu wa Kanisa Katoliki duniani Papa Francis ametuma salamu zake za rambirambi pia kuwaombea walioathiriwa na kimbunga Freddy.
Sono vicino alle popolazioni
Ninatoa rambirambi zangu kwa watu wa Malawi waliokumbwa na kimbunga kikali kinachoendelea. Ninawaombea waliofariki, waliojeruhiwa na waliopoteza makazi yao. Mola azisaidie familia na jamii zilizoathirika zaidi na janga hili.
più provate da questa calamità.
Na kiongozi huyo wa Kanisa Katoliki duniani Papa Francis. Na Umoja wa Mataifa unasema kuongezeka kwa kasi kwa dhoruba kama hizo kunaonyesha athari zinazosababishwa na mabadiliko ya tabia nchi. Mvua iliyosababishwa na kimbunga Freddy inatajwa kuwa ni ya kiwango cha miezi 6 na imenyesha kwa siku 6